Gamondi anawajua vizuri wale. Sasa Mamelodi hawajafanikiwa kwa sababu ni klabu ya hivi karibuni, kwa haina mashabiki ambao ni loyal fans. Kwa inabidi waruhusu watu waingie uwanjani wajae. Kwa nini nataka waingie uwanjani wajae? Kwa sababu Mamelodi ni giant Africa ambaye anacheza against the best club in Africa kwenye semi-finals, quarter finals. So ili nitoboe, lazima pia niwe na advantage ya mashabiki kwenye uwanja wangu wa nyumbani, kwa sababu kama nitasafiri hapa nikaenda Wydad Casablanca, nitakutana na ultras wale, si ndio? Avant Ultras watakuwa wamejaa uwanjani. Nikitoka nikienda El Ahly nitakutana na ultras wa Ahly the same. Nikienda na Raja nitakutana na wale wa Raja. Nikienda wale kwa wale Usma, unaona Usma walivyokuwa na fujo wale Usma wale.
Usma USM Alger.
Wale tulicheza nao finali wale wanafujo kama nini. Kwa hiyo natamani mimi wachezaji wangu wapate ile vibe ya mashabiki wengi. Kwa nini nasema hivi? Mwananchi, itakuwa jambo la fedheha na aibu kubwa sana kama Mamelodi watakuja wewe uko nyumbani.
Jambo la aibu.
Wakati Mamelodi unajua kabisa wale wataenda kuruhusu mashabiki wao waingie bure.
Bure.
Kwa kuna advantage kubwa Mamelodi kujaza ule uwanja kuliko unavyofikiria wewe. Sasa wewe utakuwa wapi? Alafu unasema unaipenda Yanga. Kuna mtu yuko Temeke pale hawezi kutoka Temeke kwenda uwanjani. Na anasema anaipenda nini?
Yeah.
Ipi? Lazima tuhakikishe kwamba kwa sababu kwa mfano mimi kuna vitu vini sometimes mimi ni mkweli. Kuna baadhi ya mechi mashabiki wetu hawajai na ni mechi za muhimu kweli. Na tunapambana, tunahamasisha njoni njoni njoni, tunafanya activations na sometimes washabiki wasichokijua zile activations tunazozifanya, sisi tunaenda Mbagala, sisi tunaenda wapi? Juzi tunaenda Ubungo, Mbagala, tukaenda wapi? Zote zile ni fedha. Tunatumia fedha kwa ajili ya kuwahamasisha watu kuja uwanjani. Lakini sio tu zile activations, tunanunua hizi media blocks kwa ajili ya kutangaza. Unatangaza Clouds, unatangaza Wasafi, unatangaza Moshi FM, sio unatangaza Rombo FM, Ikwiriri FM. Tunapeleka pesa kule watu watangaze kwamba njoni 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 njoni. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa vile vile kuwaita mashabiki, lakini bado kuna mashabiki hawaji uwanjani.
Alafu kwenye magrupu ya WhatsApp hao ndo wanaongoza kujadili.
Hivi Mamelodi
Bwana ile ibidi aingie nani pale, alivyoumia nani aingie nani?
nani nani?
Vipi bwana?
Huyu mchezaji huyu na nafasi hii tusajili mtu, inabidi tushushe mtu. Sisi inabidi tusajili wachezaji wakubwa. Hawa wachezaji wakubwa tunawatoa wapi kama sisi si wakubwa? Hivi leo hii Ronaldo anaweza kwenda Stoke City?
Hapana.
Ili Ronaldo aende Stoke City inabidi Stoke City ifanyeje? Iwe kubwa, iweze kumlipa vizuri na profile yake akija pale iendane na thamani yake. Kwa hiyo unaposema nataka wachezaji wakubwa waje Yanga, wewe umechangia nini kuhakikisha wachezaji wakubwa wanakuja Yanga?
Swala hata.
Okay. Huwezi labda okay, let's say kuna watu of course mimi nakubali swala la uchumi na kadhalika. Sawa, 3,000, 5,000 ushindwe kuja uwanjani? 5,000 alwata. Sawa, kuna mtu amekaa kwa siku anatumia 20,000 30,000, anapata anaenda kadanse pale, anakunywa vizuri, anafanya kula vizuri, ongeza, leta baridi, leta moto, leta nini. Amekaa kwenye TV anaiangalia Yanga. Alafu akitoka anasema viongozi bwana hawajui kutengeneza, mpaka leo Yanga haina uwanja. Mpaka leo Yanga haiwezi kusajili, tunataka mchezaji abaki sijui. Kuna watu wanaotueleza bwana hakikisheni Pacome aondoke. Sio sisi, ni nyie ndio mnapaswa kuhakikisha Pacome aondoke. Sio sisi, ni nyie.
Mjisajili.
Namna nyie kivipi? Ni mashabiki kujaa uwanjani kwenye mechi zetu. Hizo 3,000 3,000, 5,000 zikiwa nyingi ni milioni 400. Tukiwa na mechi sita za group stage, I mean tatu za group stage, tuseme tatu nyingine hizi mpaka kufika finali, mara tatu tunazungumzia B plus. Tukichukua na zile B za huku za kupewa tukifika nusu finali, B si za ngapi tukifika finali, inshallah tukabeba ubingwa na zile B za ubingwa ukichanganya na B za kule na B za mashabiki za nani, B B B.
BB.